Maono makubwa zaidi ya Uzima Tele SACCOS ni maono ambayo yalikuja na askofu mkuu wetu wa kanisa la Free Pentecostal Church of Tanzania, Askofu Stephen Mlenga. Maono yake ilikuwa FPCT kuwa na benki yake, kuwa na benki. Sasa kuwa na benki kwa sababu tuna maono yetu ya kuwa na benki, tukaona badala ya kuanza benki moja kwa moja lazima tuanze kujenga msingi wa benki ambao ni kuanza na SACCOS. SACCOS hii itatusaidia kwanza kujenga mifumo ya uwekezaji. Watu watanunua hisa zao, wataweka akiba, tutakuza mtaji wetu. Lakini hawa ambao tunasema leo wanachama ndio watakuwa kuwa wateja wa benki hiyo ambayo tunaifikiria. Hayo ndio maono makubwa ya Uzima Tele SACCOS. Mikakati yetu cha kwanza, tumetoa fursa kwa wadau walio ndani, yani kwa maana wachungaji wa FPCT, washirika wa FPCT, wafanyakazi wa taasisi za FPCT, lakini pia hata wadau walio nje ya FPCT kujiunga na Uzima Tele SACCOS. Huo ndio mkakati ambao tumeanza nao. Lakini jambo la pili, tumetengeneza timu ya watendaji. Timu ya watendaji ambayo ni watu wenye uwezo, watu wenye maarifa, lakini wachapakazi. Sio tu chapakazi, tunawajengea tabia ya uaminifu, kutembea kwa uaminifu. Tunawajengea msingi wa kufanya kazi kwa uadilifu. Tunawajengea msingi wa kuchapa kazi kwa timu, yani teamwork. Lakini pia kujali na kuthamini wateja. Kufanya kazi kwa kujali na kuthamini wateja ndio vipaumbele vyetu, ndio mkakati wetu wa kwanza huo. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukifanya kwa uaminifu, kwa uadilifu, maana yake fedha za watu zitakuwa ziko salama. Lakini pia kufanya kazi kwa maana kwamba kila mwanachama mwenye sifa ya kupata mkopo apate mkopo bila usumbufu wowote, bila mizengo mizengo, bila tashwishi yoyote ile. Hiyo ndio mkakati wetu, kicha kwamba tunamhudumia mwanachama bila yeye usumbufu wowote. Tumekuwa na njia mbili au tatu za kuwafikia wahusika. Cha kwanza, tunatumia matangazo yetu kupitia huduma zetu zenyewe. Tunataka mwanachama ambaye anahudumiwa na Uzima Tele SACCOS, yeye awe balozi mzuri kwa watu huko nje kuielezea Uzima Tele SACCOS. Kama mtu amekuja leo anataka mkopo, tutampatia mkopo kwa wakati, kwa haraka. Maanake huyu ataenda kututangaza vizuri huko. Huo ndio mkakati wetu namba moja. Lakini wa pili, tunatumia makongamano mbalimbali. Makongamano ya watu, tunatembea watu kwenye taasisi zao, kwenye maofisi, makanisani huko, nafika kuwaelezea. Hiyo pia ni njia ambayo tunaitumia kuwafikia watu walio mbali na ofisi yetu. Cha kwanza, tumekuwa na huduma mbalimbali tunazitoa kwa wanachama wetu. Tukizungumzia huduma kwenye SACCOS, maana yake ni ile mikopo. Tumekuwa na aina tofauti tofauti za mikopo. Tumekuwa na mikopo ya dharura, mwanachama akapata dharura, anataka mkopo wa dharura, tulikuwa tukimpatia. Mwanachama ambaye anataka kufanya biashara, tuna mikopo ya biashara. Mwanachama ambaye anataka mkopo kwa ajili ya maendeleo, anataka kununua kiwanja, kununua gari, chochote ambacho anaona yeye kwake ni maendeleo, tutatoa mkopo wa maendeleo. Kwa mwanachama ambaye anataka kujiendeleza kielimu, amekwama, sisi ni mwanachama ameweka zake akiba, tunachukua fedha tunaweka kwenye akaunti ya chuo ambacho amekipata. Lazima awe amefanya registration ya chuo. Hatumpi hela mkononi, tunapeleka hiyo fedha kwenye chuo chake moja kwa moja ili asome tu. Tumekuwa na mikopo ya vifaa. Mfano mtu kwenye ujenzi anataka kupiga bati na amepungukiwa fedha, anataka kwa anakwenda anatupa tu kwamba supplier wake duka lipi ambalo anachukulia huduma ya mabati. Kwa hiyo sisi tunaenda dukani hapo tunalipia hivyo gharama za vifaa vyote, yeye anakuwa anarejesha kidogo kidogo kwenye SACCOS. Kwa hiyo tayari lengo lake la kupiga bati nyumba yake anakuwa amekamilika. Lakini sasa Uzima Tele SACCOS tumeanza huduma mpya. Sio huduma mpya, tumekuja na product mpya. Product hii tunaita mkopo wa matangulizo ya mshahara. Mkopo wa matangulizo ya mshahara. Kiingereza wanasema advance salary loan. Hii tumeweka wazi kwa wanachama wetu wote, kwa maana kwamba hata kama mwanachama tayari ameshachukua mkopo Akachukua mkopo wa maendeleo, akachukua mkopo wa dharura, haimzuii kupata mkopo wa matangulizo ya mshahara, advance salary. Kwa hiyo mwanachama madam ana sifa, anaweza akaja katikati ya mwezi, anataka amekwama, hana fedha, anakuja anachukua mkopo, lakini ikifika mwisho wa mwezi anafanya marejesho ya mkopo wake bila kuathiri mkopo ambao tayari ameshauchukua, hata kama wa miaka mitatu, wa miaka miwili, wa mwaka mmoja, hiyo haijalishi. Lakini huwa advance salary anaweza akapata wakati wowote anapokuwa na uhitaji. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wanachama wote wa Uzima Tele SACCOS wachangamkie hii fursa, wasipate tabu wakati tayari kuna chama chao cha Uzima Tele SACCOS kiko kwa ajili yao. Hilo ni vyema tuliona vizuri, tuwaambie wanachama wetu usipate tashwishi yoyote. Kigezo kuwa mwanachama, tukujiunga kwa mwanachama wa Uzima Tele SACCOS, unaweka akiba yako, unanunua hisa. Basi kwanza tuna mawasiliano ya karibu. Namba zetu zinatembea hapo kwenye screen zinaonekana, lakini kwa kuzitaja tu ni 0762 222 177. Narudia ni 0762 222 177. Ukipiga namba hii unatupata. Kitu namba ya Tigo pia ambayo inatembea kwenye skrini hapo. Ukitupigia simu muda wote saa za kazi, tutakupa utaratibu wa namna ya kujiunga. Hatuna mambo mengi, na uzuri sisi hatufanyi kazi sio mpaka mtu aje mwanachama afunge safari kuja ofisini. Tunatumia mifumo ya tehama. Ukija tu tunakutumia fomu yako huko kwa ulipo, itakufikia fomu, utaijaza, utaituma kwa email au kwa WhatsApp, tunaipokea. Utaweka michango yako kwenye akaunti yetu ya benki au M-Pesa, na tukipokea tutakutumia risiti yako huko kwa ulipo na kufikia risiti yako ya kuthibitisha kwamba malipo uliyoyafanya yamefika Uzima Tele SACCOS. Kwa hata siku ukitaka mkopo pia, ukiwa huko huko, uwe Kigoma, uwe Mbeya, uwe Mwanza, uwe wapi, huko huko ulipo tunakufikia, tutakutumia fomu, utajaza fomu ya kuomba mkopo na tunakuwekea kwenye akaunti namba yako ambayo utatupatia sisi, na marejesho yako utakuwa unafanya hivyo hivyo tu bila hata kufika ofisini. Kwa ndicho ambacho tunachokifanya.